Darasa wa tatu na tunaimba hii nyimbo 53. The song 53. There is the land that is fairer than day, and by faith we can see the far. For the Father will over the way to prepare us a place in the sweet, oh, in the sweet, in the sweet, in the sweet, by and by, by and by, we shall Asifiwe, haleluya.
Amen. Bwana Mungu awabariki sana.
The Lord God bless you so much.
Mungu awabariki.
God bless you.
Tunafika wakati mzuri wa kuwakaribisha wapendwa ndugu na dada ambao ndio mara yao ya kwanza kukusanyika pamoja nasi.
Now, this is the right time to welcome those brothers and sisters who is the first time to gather with us.
Mahali ulipo, kama ndio mara yako ya kwanza unakusanyika pamoja nasi, utasimama tu,
Wherever you are, if it's the first time you gather with us, you stand up.
ujihisi huru kabisa,
Be free.
usimame, utatuambia unatoka jina na mahali unapotoka, kanisa ipate kukaribisha.
You stand up and you tell us your name and where you are from.
Karibu sana, naona dada ni wengi.
Welcome so much.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Upande wa ndugu naona hakuna, lakini nitaanzia hapa.
On the side of brothers, I can see there is no visitor.
Nitaanza na dada hapa, jina na mahali unapotoka.
I start with sister, the name and where you are from.
Good morning. My name is Lynette.
Jina yangu Lynette.
I'm from Malawi.
Anatoka Malawi.
I'm in USIU.
Anasomea USIU University.
Karibu sana.
Welcome.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina yangu ni Chikondi Phiri, ninatoka Malawi. I'm a student at USIU.
And
Karibu sana.
Mungu awabariki.
Amen.
Jina langu ni Rachel, natokea kwa Assemblée ya Goma.
Karibu dada Rachel.
His name is, she's coming from the Christian Assembly of Goma, Sister Rachel in Congo DRC.
Rachel. Karibu. In Congo DRC. Karibu dada.
Haleluya.
Amen.
Ni Grace natokea Kongo.
Her name is Grace. She's coming from Congo DRC.
Mungu awabariki.
God bless you.
Amen.
Mimi ni Sir Kinzo natoka kwa Assemblée ya Goma Temka.
She's Sister Kinzo coming from the Christian Assembly of Goma TMK.
Karibu. Karibu.
Amen. Mimi ni Furaha Dorcas. She's Furaha Dorcas coming from Goma.
Jambo sana.
Good morning.
Mimi jina langu Jacqueline, natoka Goma, nasomea kwa Neo Apostolique.
Her name is Francine.
Karibu.
She's coming from Neo Apostolic Goma DRC.
Goma DRC.
Mungu awabariki.
Amen.
God bless you.
Mimi ni Sir Nicola kutoka kwa Assemblée ya Goma.
She's Sister Nicola coming from the Christian Assembly of Goma.
Karibu sana.
Mungu awabariki.
Amen.
God bless you.
Karibu sana.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mimi Sir Nikodemo natoka kwa Assemblée ya Goma.
She's Sister Nicodem coming from the Christian Assembly of Goma.
Kanisa, mnafurahi kupokea wageni?
Church, are you happy?
Bwana Mungu awabariki sana sana katikati yetu.
God bless you so much among us.
Hakika tunafurahi sana kuwapokea
Really, we are happy to welcome you.
hivi karibuni katika nyumba ya Bwana.
You are welcome in the house of God.
Na mara moja nitamkaribisha mtumishi wa Mungu,
Directly, I will welcome the servant of God.
ni ndugu yetu Baseme, ndiye ataendelea na mahubiri leo.
Our brother Baseme will continue with his preaching.
Naomba ukae, Bwana awabariki sana.
You may sit and God bless you so much.
Basi niwatakie kila mmoja wenu bon appetit.
I wish to every one of you a good appetite.
Bwana awabariki.
God bless you.
Napata yote kwako
Ulio
ulio yaahidi Bwana, napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako.
Hallelujah. We are so happy
Sisi ni wenye furaha sana
to see many visitors,
kuona wageni wengi,
although there are many others who are used to being here who are not there today.
ijapokuwa kuna wengi ambao nao wanazoea kuwa hapa lakini leo hawako.
I see that there are two families that I don't see today.
Naona kuna familia mbili ambazo sioni leo.
May the name of the Lord Jesus Christ be glorified.
Na jina la Bwana Yesu Kristo litukuzwe.
Amen.
Amen.
There are some sisters who introduce themselves as visitors,
Kuna wadada wamoja ambao walijiwakilisha kujionyesha kama vile wageni,
but they are members of the family.
lakini wao ni wanamemba wa familia.
Amen.
Amen.
Because we know them as members of our local church in Goma.
Kwa sababu tunawajua kama vile wanamemba wa kanisa letu la mahali hapo Goma.
Amen.
Amen.
So may you feel at home.
Basi mujihisi nyumbani.
Amen.
Amen.
We have been talking about something that we want to continue this morning,
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu kitu fulani na ambao tunataka kuendelea kuzungumzia asubuhi ya leo,
and we want to begin by standing up for respect for the Word of God.
na tunataka tuanze tukisimama kwa kuheshimu neno la Mungu.
And we will read in Romans chapter 8
Tutasoma katika kitabu cha Warumi sura 8
from verse 28
kuanza kwa mstari wa 28 au 28
to verse 30.
hadi mstari wa 30.
I will read fully the three passages, the three verses.
Nitasoma hizo shairi tatu zote.
And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. For whom he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he predestined, these he also called. Whom he called, these he also justified. And whom he justified, these he also glorified. Amen.
Nasi twajua ya kuwa mambo yote yanafanya kazi pamoja kwa mema ya wale wampendao Bwana, kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Amina.
Let us pray.
Tuombe.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
we are here gathered this morning
Tuko hapa tumekusanyika asubuhi ya leo
believing that you are among us
tukiamini ya kwamba wewe ni miongoni mwetu
and that you will give us the reason why we came here.
na ya kwamba utatupa hiyo sababu ambayo iliacha tunakuja hapa.
We want to eat at your table
Tunataka tukule mezani pako
the food that you will give us,
chakula ambayo utatupea,
the drink that you will give us.
kinywaji ambayo utatunywesha,
And we know that our food is the bread from heaven.
na tunajua chakula chetu ni mkate kutoka mbinguni,
And this bread is your word.
na hiyo mkate ni neno lako,
And our beverage is your blood.
na kinywaji chetu ni damu yako.
Be the Alpha and the Omega for us this morning.
Uwe Alfa na Omega kwa ajili yetu asubuhi hii.
As we have already prayed,
Na jinsi tumetoka kuomba,
let everybody be satisfied when we leave this place,
acha kila mmoja atosheke wakati tutakuwa tukitoka mahali hapa,
because we want your presence.
kwa sababu tunataka uwepo wako.
In your presence is satisfaction to the needs of your people.
Amen. Katika uwepo wako watu wako wanatosheka.
In your presence is healing and life.
Katika uwepo wako kuna uponyaji na uzima.
In your presence is sanctification.
Katika uwepo wako kuna utakaso.
We don't want to remain the same.
Hatutaki tuendelee kubaki kwa wale wale.
We want to change, to be identified with Christ,
Tunataka tubadilike. Tunataka tumfanane Kristo,
because Christ is our model.
kwa sababu Kristo ndiye mfano wetu,
This is the purpose for which we have been called.
na ndio shabaha kwa ile iliacha tunaitwa.
Be that for every one of us.
Fanya hiyo kwa kila mmoja wetu.
We pray in the name of Jesus Christ.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Let us be seated.
Na tukae.
Let me just repeat a few things we said on Friday
Acha nirudie mambo machache tu kwa hiyo ambayo tulisema hiyo Ijumaa,
in order for us to continue on the same page.
ili tuendelee tukiwa kwenye kiwango kimoja.
We were saying that the purpose that God has chosen for us
Tulikuwa tukisema ya kwamba shabaha ambayo Mungu alichagua kwa ajili yetu
is for every one of us to be conformed with Christ.
ni ili kila mmoja wetu amfanane Kristo.
Amen.
Amen.
Every child of God must look like Jesus Christ.
Kila mtoto wa Mungu anapaswa kumfanana Kristo Yesu.
We are to be conformed with Christ.
Tunapaswa kumfanana Kristo.
That is the purpose of God for us.
Hiyo ndio shabaha ya Mungu kwa ajili yetu.
And this is what Paul is saying.
Na ile ndio Paulo anasema,
And he says, we know.
na anasema tunajua.
And this knowledge must be shared with every member of the Church of Christ.
Na hiyo ujuzi kila mwanamemba wa kanisa la Kristo anapaswa kuwa nayo.
We know.
Tunajua.
And this knowledge, if we have it, then we know where we are.
Na hiyo ujuzi, na kama tuna hiyo ujuzi, ni kusema tunajua mahali tulipo na tunajua pia mahali tunaelekea.
And then we know where we are going. Amen.
Amen.
And then he says that all things work together
Kisha anasema mambo yote yanafanya kazi pamoja
for those who love God.
kwa wale wanaompenda Mungu.
Amen.
Amen.
All things work together.
Mambo yote yanafanya kazi pamoja.
And those things, Paul has listed five of these things.
Na hiyo mambo Paulo alitaja matano, mambo matano yazo.
He lists five things.
Alitaja mambo matano.
Let me put them differently a little bit.
Wacha niweke hapa
Those five
hizo mambo matano.
things are God's plan for us.
Hizo mambo matano ni mpango wa Mungu kwa ajili yetu.
If I would put a line of time,
Weka hapo kistari cha kuwakilisha muda,
This is where we are going.
ni mahali hapo ndo tunaelekea.
And at this stage,
Na kwa hiyo kiwango,
every one of us must look like Christ.
kila mmoja wetu anapaswa kumfanana Kristo.
And this is our glorification.
Ni hapo kutukuzwa kwetu.
Amen.
Amen.
We must be glorified.
Tunapaswa kutukuzwa.
When we are glorified, our bodies will be like Jesus Christ's body.
Wakati tunatukuzwa, miili zetu zitakuwa kama vile mwili wa Yesu Kristo.
Our intelligence will be like the one of Jesus.
Akili yetu itakuwa kama vile akili ya Yesu.
Our desires will be like those of Jesus.
Tamaa zetu zitakuwa kama vile tamaa za Yesu.
Our mind will be like that of Jesus.
Na hata mawazo yetu itakuwa kama vile mawazo ya Kristo.
Because we must be identified with Jesus Christ.
Kwa sababu tunapaswa kumfanana Kristo Yesu.
This is our destination.
Hiyo ndiyo mwelekeo wetu.
This is the purpose of God.
Hiyo ndiyo shabaha ya Mungu.
But Paul is saying, when we see in verse 28,
Lakini Paulo anasema wakati tunaona kwa mstari wa 28 au 28,
no, verse 29 rather.
tafadhali mstari wa 28.
For whom he foreknew.
Maana wale aliotangulia kuwajua mbele,
So the first thing that God has planned is his foreknowledge.
ni kusema kitu cha kwanza ambacho Mungu alipanga ni kutangulia kujua.
Foreknowledge.
Kutangulia kujua.
We didn't know, but he knew already.
Hatukuwa najua sisi, lakini yeye alikuwa amejua tangu mbele.
Amen. Amen. The second thing he says here, for whom he foreknew, he also predestined.
Kitu cha pili ambacho Paulo anasema, na wale aliotangulia kuwajua mbele, alitangulia kujua mwelekeo yao.
Amen.
Amen.
He predestined
Alitangulia kujua mwelekeo yao
to be conformed to the image of his Son.
ili wafananishwe na sura ya mwana wake.
So here is foreknowledge,
Sema hapo kuna kutangulia kujua,
and here is predestination.
na hapo ni kutangulia kujua mwelekeo.
Before we knew where we are going,
Mbele sisi tujue mahali tunaelekea,
before we even were born,
mbele hata tuzaliwe,
God already knew our destination.
Mungu alikuwa anajua mahali tutaelekea. Amen.
God knew our final stage.
Mungu alijua kiwango chetu cha mwisho.
Even when we were gathering with prostitutes,
Hata kama wakati tulikuwa tunakusanyika na makahaba,
even when we were gathering with drunkards,
hata kama wakati tulikuwa tunakusanyika na walevi,
even when we were gathering with liars,
hata wakati tulikuwa tunakusanyika na waongo,
when we were practicing sins,
wakati tulikuwa tunatenda dhambi,
God foreknew us
Mungu alitangulia kutujua
and God predestined us,
na Mungu akatangulia kujua mwelekeo yetu,
knowing that one day He will look at us
akijua ya kwamba siku moja atatutazama na kwamba atasema
and He will say, like Adam looking at Eve,
kama vile Adamu alimtazama Hawa akasema,
he said, this is now someone who is a flesh of my flesh and bone of my bones.
huyu ni sasa nyama ya nyama zangu na mfupa ya mifupa zangu.
Amen.
Amen.
Adam said like that because he saw himself in Eve.
Adamu alisema hivyo kwa sababu alijiona yeye mwenyewe ndani ya Hawa.
He saw that Eve was looking like him.
Aliona ya kwamba Hawa anamfanana.
Amen.
Amen.
This is what Jesus must say
Ni ile ndio Yesu naye anapaswa kusema huku kwa kiwango cha mwisho, wakati tunatukuzwa.
at this final stage when we are glorified.
Amen.
Amen. So here, he predestined that we will be conformed with the image of Christ.
Sema hapa alitangulia kujua wapi tutaelekea na ya kwamba tutafananishwa na sura ya Endelea kusema
Verse 30.
mstari wa 30 hapo.
Moreover, whom he predestined, these he also called.
Amen. Na wale alitangulia kujua mwelekeo yao aliwaita.
So the next stage
Kusema kiwango kinachofuata
is God's calling.
ni uwito wa Mungu.
Amen. God's foreknowledge,
Mungu alitangulia kutujua,
God's predestination,
tangulia kujua mwelekeo.
now God's calling.
Sasa hapa ni uwito wa Mungu.
Amen. And whom he called, these he also justified.
Na wale aliowaita akawahesabia haki.
Justification.
Kuhesabiwa haki.
Amen. And then he concludes saying, and whom he justified, these he also glorified.
Kisha anamaliza akisema, anasema na wale aliowahesabia haki au akawatukuza.
Amen. Concerning the foreknowledge,
Kuhusu kutangulia kujua,
it is not only Paul who is talking about this.
si Paulo tu ndo anazungumzia maneno.
In the Old Testament,
Katika Agano la Kale
David already had this revelation
tayari Daudi mfalme alikuwa alipata hiyo ufunuo
that we were foreknown by God.
ya kwamba sisi tulitangulia kujulikana na Mungu.
Let us read one verse in Psalm 133.
Acha tusome katika Zaburi 133, 133,
139, sorry.
139.
139,
Zaburi 139
verse 16.
na mstari wa 16.
Your eyes saw my substance, being yet unformed, and in your book they all were written, the days fashioned for me, when as yet there were none of them.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, kitabuni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Amen.
Amen.
Your eyes saw my substance.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Not kamilika. In my Bible it says, being yet unformed. Unformed.
Macho yako yaliona hata kama na sijaumbwa ndani ya tumbo ya mama yangu.
Yes. Being yet unformed.
Wakati nilikuwa sija bado umbwa,
And in your book,
na kitabuni mwako
the days of my life,
siku za maisha yangu
they were already written there.
zilikuwa zimeandikwa tayari.
Amen.
Amen.
This is the foreknowledge of God.
Hii ni kutangulia kujua kwa Mungu.
Amen.
Amen.
And when we talk about predestination,
Sasa wakati tunazungumzia kuhusu kutangulia kujua mwelekeo wa mtu,
the one good example of predestination that we know
mfano mzuri wa kutangulia kujua mwelekeo ambao tunajua
is illustrated by the story of Jacob and Esau.
inaonyeshwa pamoja na hiyo habari ya Yakobo na Esau.
The choice of Esau and the choice of Jacob were already known by God.
Uchaguzi wa Esau na wa Yakobo zilikuwa zimejulikana tayari na Mungu.
In God's foreknowledge,
Katika kutangulia kujua kwa Mungu,
God knew that Esau was going to make a wrong choice
Mungu alijua ya kwamba Esau atafanya uchaguzi mbaya
and that Jacob was going to do a good choice.
na ya kwamba Yakobo atafanya uchaguzi mzuri.
And because of that, because of God's foreknowledge,
Na kwa sababu ya ile, kwa sababu ya kutangulia kujua kwa Mungu, Biblia inasema
the Bible says, before these two children were born, Amen.
Amen.
That is God's foreknowledge.
Hiyo ni kutangulia kujua kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
This morning,
Na asubuhi ya leo
we want to add something to this,
tutaongeza kitu kidogo kwa hiyo
which we will call that the church of God
ambayo tutaita ya kwamba kanisa la Mungu
is about calling, God's calling and righteousness.
Kanisa la Mungu inahusu wito wa Mungu na uhaki
Wa Mungu.
wa Mungu.
The church
Kanisa
is about
inahusu
God's calling
wito wa Mungu
and righteousness.
na uhaki wa Mungu.
Amen.
Amen.
I think there are some people. Can you help me put this way?
Nafikiri niweke sawa.
I think the sisters who are there cannot see here.
Nafikiri dada ambao wako huko wanaweza nao kuona sasa.
Is it okay like this?
Hapo ni sawa?
The church is about God's calling and righteousness.
Kanisa inahusu wito wa Mungu na uhaki wa Mungu.
So we will focus on this here.
Leo tutaweka makini yetu kuhusu wito.
When God foreknew us, we didn't know.
Wakati Mungu alitangulia kutujua, sisi tulikuwa hatujui.
And God did not consult with us.
Na kwanza Mungu hakuja kutuona mbele
He did not ask us any question.
na wala hakuuliza swali yoyote.
And when God was predestining us,
Na wakati Mungu alikuwa akitangulia kujua mwelekeo yetu,
having a purpose for us to look like His Son,
akiwa na shabaha yake ili tumfanane mwana wake,
none of us knew anything.
hakuna hata mmoja wetu ambaye alikuwa anajua kitu chochote.
Amen.
Amen.
We didn't know.
Hatukuwa tunajua.
It was God making His decision alone.
Ilikuwa ni Mungu akikamata kusudio lake mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
Now, but in the plan of God, for us to look like His Son,
Lakini katika mpango wa Mungu ili tufikie kumfanana mwana wake,
there is a stage where God wanted us to participate in the plan.
kuna kiwango mahali ambapo Mungu anataka sisi tushiriki kwa mpango wake.
So every son of God and every daughter of God
Kusema kila mwana wa Mungu na kila binti wa Mungu
will participate in this plan
atashiriki katika hiyo mpango
when God is calling you.
wakati Mungu anakuita.
Because the church, the church of God, is about people who were called by God.
Kwa sababu kanisa la Mungu inahusu watu ambao waliitwa na Mungu mwenyewe.
It is people who heard the call of God.
Ni watu ambao walisikia wito wa Mungu.
We must hear the voice of God.
Tunapaswa kusikia sauti ya Mungu.
And because God wants us to participate,
Na kwa sababu Mungu anataka tushiriki,
God does not want to force you in the plan.
na Mungu yeye hataki akukaze, akuingize kwa nguvu katika mpango wake.
God wants you to know about this plan.
Mungu anataka ujue kuhusu hiyo mpango.
That is why Paul is saying we know.
Na ndio kwa maana Paulo anasema tunajua.
Amen. And this knowledge, it must be not only for Paul, but it also must be for us.
Na hiyo ujuzi haipaswi kuwa tu kwa ajili ya Paulo, lakini pia kwa ajili yetu.
This plan of God,
Hiyo mpango wa Mungu,
when you are called,
wakati unaitwa,
this plan of God must be made known to you.
inaomba hiyo mpango wa Mungu ijulikane na wewe.
God wants you to know this plan.
Mungu anataka ujue mpango ule.
And God
Mpango.
Amen. So when he says that he has predestined us to be conformed to the image of his Son,
Wakati anasema ya kwamba Mungu alitangulia kujua mwelekeo wetu na shabaha ya kumfanana mwana wake,
God wants us to know that plan.
Mungu anataka tujue hiyo mpango.
And when we know this plan,
Na wakati tunafikia kujua hiyo mpango,
God wants us to love the plan,
amen, Mungu anataka tuipende hiyo mpango,
and God wants us to love him.
na Mungu anataka tumpende yeye vile vile.
Amen.
Amen.
In the book of John, 1 John chapter 4,
Katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4
we read this verse some time ago.
tulisoma hii andiko kunapita siku chache,
Let us read it again today.
acha tuisome tena leo.
1 John chapter 4.
Yohana wa kwanza sura ya 4
And we read verse 19.
na tutasoma mstari wa 19, 19.
We love him because he first loved us.
Amen. Sisi tunampenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Amen.
Amen.
You get that?
Je, mnaelewa hiyo?
We love God.
Sisi tunampenda Mungu.
This is what John is saying.
Ile ndio Yohana anasema ya kwamba tunampenda Mungu kwa sababu
We love God because he loved us first.
alitupenda wa kwanza.
This is the knowledge that we need to have.
Hiyo ndio ujuzi ambao tunahitaji tuwe nayo.
We must know that we love God because he loved us first.
Tunapaswa jua ya kwamba tunampenda Mungu kwa sababu alitupenda wa kwanza.
Amen.
Amen.
When we hear that news,
Wakati tunasikiliza hiyo habari,
that is part of the gospel.
hiyo ndio ni sehemu ya Injili.
So nobody can say,
Hakuna mtu ambaye anaweza kusema
I was the first to love God.
mimi nilikuwa wa kwanza kumpenda Mungu.
No, because God knew you before you knew him.
Hapana. Kwa sababu Mungu alitangulia kujua mbele mbele wewe umjue.
And God made a plan for you before you even knew about that plan.
Na hata Mungu aliweka mpango kwa ajili yako mbele wewe uijue.
Amen.
Amen.
So that is the good news.
Nikusema hiyo ni habari njema.
And for this love to be perfect,
Na ili hiyo upendo ikamilike,
for this love to be perfect love,
ili hiyo upendo kamilifu,
it must be love which is in two ways.
inapaswa kuwa upendo ya kuonekana kwenye ngambo mbili.
He loves you and you love him.
Yeye anakupenda na wewe unampenda. Amen.
Amen. When love is two-way love,
Wakati upendo iko kati ya ngambo mbili,
your heart is for God
moyo wako ni kwa ajili ya Mungu na moyo wa Mungu ni kwa ajili yako.
and God's heart is for you. This is perfect love.
Hiyo ndio upendo kamilifu.
Amen.
Amen.
Peter, when he's talking about this love,
Petro wakati anazungumzia hiyo upendo,
he completes this love by saying,
anamalizia kusema kuhusu hii upendo akisema,
this Jesus that we love
huyu Yesu ambaye tunampenda
because he loved us first.
kwa sababu alitupenda wa kwanza.
Amen.
Amen.
He says, we love him without having seen him.
Anasema tunampenda bila kumuona.
That is very difficult.
Hiyo ni ngumu sana
Amen. To love someone you have never seen.
kupenda mtu ambaye hujawahi kumuona.
Amen.
Amen.
When a young man and a young woman, they want to marry,
Wakati kijana mwanaume na msichana wanataka kuoana,
sometimes there is someone who is going to talk to the young man about a young lady.
wakati mwingine kunakuwa mtu ambaye anakuja kwa kijana mwanaume anamzungumzia kuhusu msichana,
And say, I know you want to marry.
anamwambia najua unataka kuoa
And I know a beautiful woman that I would like you to marry.
na najua binti mrembo ambaye ningependa umuoe.
It is difficult to know somebody you have never seen.
Ni vigumu kupenda mtu ambaye hujawahi kumuona.
Amen. But the gospel of Jesus Christ
Lakini injili ya Yesu Kristo
that is being preached to us
ile ambayo iko inahubiriwa kwetu
is about us loving him without having seen him.
inahusu sisi kumpenda yeye bila kumuona.
1 Peter
Petro wa kwanza.
1 Peter chapter 1.
Petro wa kwanza sura ya kwanza.
Let us talk about this.
Acha tuzungumzie hii.
1 Peter chapter 1 Peter 1.
Petro wa kwanza sura ya kwanza.
And we read verse 8.
Na tunasoma mstari wa 8.
Maybe we start from verse 6.
Tuenda tuanzie mstari wa 6.
In this you greatly rejoice, though now for a little while, if need be, you have been grieved by various trials.
Na katika hii sasa mnafurahi sana wakati huu, ijapokuwa sasa kwa muda mfupi, ikiwa ni lazima, mumehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali.
That the genuineness of your faith, being much more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to praise, honor, and glory at the revelation of Jesus Christ.
Amen. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Whom having not seen you love.
Amen. Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona.
Amen.
Amen.
This is what the church is about.
Hiyo ndio inahusu kanisa.
The gospel is teaching us to love Jesus without having seen him.
Injili inatufundisha kumpenda Yesu Kristo wakati bado hatujamuona, ijapokuwa hatujamuona. Asante.
Amen.
Amen.
That is the good news about Jesus.
Hiyo ndio habari njema kuhusu Yesu.
And this is the reason why the ministers of Jesus have been given the mission to talk about Jesus.
Na ni kwa sababu ya hiyo huduma za Yesu zilipewa kazi ya kuzungumza kuhusu Yesu.
Amen.
Amen.
In this plan,
Katika hiyo mpango,
when we talk about Jesus,
wakati tunazungumza kuhusu Yesu
for the purpose of stimulating the love for Jesus,
kwa shabaha ya kuchochea upendo kwa Yesu,
for the purpose of attracting a bride for Jesus,
kwa shabaha ya kuvutia, kukokota bibi harusi kwa Yesu,
there is a role that the ministers of Jesus must play.
Kuna kazi ambayo wahuduma wa Yesu Kristo wanapaswa kufanya.
That is why,
Na ndio kwa sababu,
and we read that last time,
na tulisoma hiyo wakati uliopita,
the church must hear about Jesus Christ.
kanisa inapaswa kusikia kuhusu Yesu.
The ministers, they must only talk about Jesus Christ.
Wahuduma wanapaswa tu sema tu kuhusu Yesu,
Because it is Jesus Christ who is looking for a bride.
kwa sababu ni Yesu ndio iko anatafuta bibi harusi.
And the purpose of the ministers,
Na shabaha ya wahuduma,
the purpose of the preaching,
shabaha ya mahubiri
is to bring the church to love Jesus Christ.
ni kuleta kanisa ifikie kumpenda Yesu.
Amen.
Amen.
Now, when the church loves Jesus,
Wakati kanisa linampenda Yesu,
Paul is We must love God.
Tunapaswa kumpenda Mungu kwanza.
And for us to love God,
Na kwetu kumpenda Mungu,
this God that we have not seen,
huyu Mungu ambaye hatujawahi kumwona,
for us to love God we have not seen,
kwetu kufikia kupenda Mungu ambaye hatujamuona,
that is the work of the ministries.
hiyo ndio kazi ya huduma.
The evangelists must talk about Jesus.
Wainjilisti wanapaswa kusema kuhusu Yesu.
The pastors must talk about Jesus.
Wachungaji wanapaswa kusema kuhusu Yesu.
The teachers must talk about Jesus.
Walimu wanapaswa kusema kuhusu Yesu.
The prophets must talk about Jesus.
Manabii wanapaswa kusema kuhusu Yesu
For the church to love Jesus Christ.
ili kanisa ifikie kumpenda Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Now, when we love Jesus Christ, this plan of God will work together
Wakati tunampenda Yesu Kristo, hiyo mpango ya Mungu itafanya kazi pamoja kwa ajili ya faida yetu.
for our benefit. Hallelujah.
Amen.
And we know it's difficult to know someone you have not seen.
Na tunajua ya kwamba ni vigumu kupenda mtu ambaye hujawahi kumuona.
Amen.
Amen.
That is why some people love him
Na ndio kwa sababu watu wamoja wanampenda na wengine hawampendi.
and others don't love him. Amen. When Paul is saying,
Wakati Paulo anasema
don't be like those others who neglect to come together to the church, to come to church.
ya kwamba msikuwe kama wao wengine ambao wanapuuzi makusanyiko yao.
Amen.
Amen.
Why?
Kwa sababu gani?
Why do people neglect to come to the church?
Kwa sababu gani watu wanapuuzi kuja kanisa?
It's because they are being told about someone they have not seen.
Kwa sababu kila mara walikuwa wanazungumzwa kuhusu mtu ambaye hawajawahi kumwona.
How do you love someone you have not seen?
Sasa namna gani utampenda mtu ambaye hujawahi kumuona?
How?
Namna gani?
How?
Namna gani?
Amen. The preachers are talking about Jesus.
Wahubiri wanasema kuhusu Yesu
And they're saying that there's a promise for you.
na wanasema kuna ahadi kwa ajili yako,
And you, this promise, you will look like him.
na hii ahadi utamfanana,
You will be holy like him.
utakuwa mtakatifu kama yeye,
Your body will be glorified.
na mwili wako utatukuzwa.
Even if you are dead, you will resurrect with a holy body.
Hata kama ukifa utafufuka na mwili takatifu,
Even if you become old,
hata kama umezeeka.
when Jesus comes, your body will be transformed.
Wakati Yesu anakuja, mwili wako utabadilishwa.
All this is being said because you must love this man without seeing him.
Hii mambo yote inasemeka kwa sababu unapaswa kumpenda huyu mtu bila kumuona.
Amen. Amen.
Amen. This is the work of the ministries.
Hiyo ndio kazi ya wahuduma.
Hallelujah.
Amen.
Now, and that is what Paul is saying.
Na ndio kwa sababu Paulo anasema,
How will you preach if you are not called?
namna gani utahubiri kama hukuitwa?
How?
Namna gani?
Amen.
Amen. Kwa sababu
Because for this woman
ili huyu mwanamke
may love this man
afikie kupenda huyu mwanaume
without having seen him,
bila kumuona,
this woman must receive a revelation.
huyu mwanamke anapaswa kupokea ufunuo.
Amen.
Amen.
Without this revelation, this love will not be perfect.
Bila hiyo ufunuo, hiyo upendo kati ya wawili haitakuwa kamilifu.
When a woman loves a man,
Wakati mwanamke anampenda mwanaume,
she does not only love this man when he is present,
yeye hapendi tu mwanaume wakati iko hapo,
she also loves this man even when he is absent.
anapenda huyu mwanaume hata kama wakati hayupo.
And when this man has traveled,
Na wakati huyu mwanaume amesafiri,
because this woman loved this man,
kwa sababu huyu mwanamke anampenda huyu mwanaume,
he is absent physically, but in her mind,
so haiko kwa kimwili hapo, lakini katika akili yake huyo mwanaume yuko hapo,
this man is present. She loves him in his absence.
anampenda hata wakati hayupo,
She loves him at a distance.
anampenda hata wakati iko mbali.
Hiyo ndio aina ya upendo ambao wahuduma wanazungumzia wakati inahusu kumpenda Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Loving him without having seen him.
Kumpenda bila kumwona.
And this is also the importance of the Holy Spirit.
Pia hii ndio umuhimu wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
That is the importance of the Holy Spirit.
Ndio umuhimu wa Roho Mtakatifu.
Because when you are called,
Kwa sababu wakati umeitwa, wakati unaitwa,
when you are called, it is the voice of Jesus talking.
ni sauti ya Yesu ikisema.
But this voice of Jesus
Lakini hii sauti ya Yesu
is only as effective because it is the Holy Spirit talking to you.
inafikia kuwa na tukio ni kwa sababu ni Roho Mtakatifu ndo anasema na wewe.
Amen.
Amen.
That is why he was saying, he was telling the disciples,
Na ndio kwa maana alikuwa akisema, alikuwa anaambia wanafunzi wake,
it is in your advantage if I go.
ni faida kwenu mimi niende,
Because if I don't go,
kwa sababu kama siendi
you will not receive the helper.
hamtapokea msaidizi.
There are so many things that I would like you to know.
Kuna vitu vingi ambavyo ningetamani nyinyi mjue,
But now, even if I teach them to you,
lakini kwa wakati huu hata kama nikiwafundisha hiyo mambo hamtayaelewa.
you will not understand them. But if I go, I will send you the helper, who is the Holy Spirit.
Lakini nikienda nitawatumia msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
This Holy Spirit will lead you in all the truth.
Huo Roho Mtakatifu atawaongoza katika kweli yote, kila siku,
Every day, night and day.
usiku na mchana.
He will be with you in the manner in which God was with Israel.
Atakuwa pamoja nanyi katika hali ambayo Mungu alikuwa pamoja na Israeli.
During the day, he was with them.
Mchana alikuwa pamoja nao, alikuwa akiwaongoza.
He was leading them. During the night, he was also with them, leading them.
Usiku alikuwa pia pamoja nao, akiwaongoza.
That is the role of the Holy Spirit.
Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu.
Amen. And these gifts,
Na hizo karama,
the gift of an evangelist, the gift of a prophet, the gift of an apostle, all these five types of God's servants
karama za mwinjilisti, karama ya nabii, karama ya mtume, hizo aina tano za watumishi wa Mungu
who work for the church,
ambao wanatumika kwa ajili ya kanisa.
these must be the gifts of the Holy Spirit.
Hizo karama zinapaswa kuwa karama za Roho Mtakatifu.
That is why there is no church without ministers.
Na ndio kwa sababu hakuna kanisa bila huduma,
There is no church without the leadership of the Holy Spirit.
na hakuna kanisa bila uongozi wa Roho Mtakatifu.
Amen. These ministers must have received gifts from God.
Na hizo huduma zinapaswa kwanza kuwa zilipokea karama kutoka kwa Mungu.
These people who are talking about Jesus,
Hao watu ambao wanasema kuhusu Yesu,
they don't go to schools to know about Jesus.
hao watu hawaende shuleni ili wajue kuhusu Yesu.
No.
Hapana.
According to the Bible, Ephesians chapter 4, verse 11, these gifts, when Jesus ascended, the Bible says he gave gifts to men.
Kulingana na Biblia, Waefeso sura 4 mstari wa 11, hizo karama wakati Yesu alipanda mbinguni, Biblia inasema alipatia watu makarama.
Amen. So there must be the gifts of the Holy Spirit.
Ni kusema zinapaswa kuwa ni karama za Roho Mtakatifu.
We don't go to buy them.
Sisi hatuendi kuzinunua,
And you can't give this gift to someone else.
na hauwezi kumpatia hiyo karama mtu mwingine,
You cannot share this gift with someone.
na hauwezi kuchangia hiyo karama na mtu mwingine,
You cannot buy it from someone.
na hauwezi kununua karama ya mwingine.
It must come from heaven.
Inapaswa itoke mbinguni.
Amen.
Amen.
Because these gifts are given for the church.
Kwa sababu hizo karama zinapewa kwa ajili ya kanisa.
These gifts are given to call the people of God.
Hizo karama zinapewa ili kuita watu wa Mungu,
And when they are called, they are taught about Jesus Christ.
na wakati wanaitwa, amen, wanafundishwa kuhusu Yesu,
They are taught about loving Jesus Christ.
wanafundishwa kuhusu kumpenda Yesu,
To Love this Jesus that they have not seen.
Kufikia kumpenda huyu Yesu ambaye hawajamuona.
Amen. Let us read an example.
Acha tusome mfano
In the book of Acts chapter 22.
katika kitabu cha Matendo sura 22, 22.
I want us to understand how this example applies to all of us.
Nataka sisi sote tuelewe namna gani hii mfano nayo ni ya muhimu, inaendana na sisi.
Acts chapter 22.
Matendo sura ya 22.
Here, Paul is giving his testimony.
Hapa ni Paulo ndo anatoa ushuhuda wake
How he was called.
namna gani aliitwa.
It is about calling.
Hapo inahusu wito,
Amen. It's about calling.
inahusu wito.
Paul was called like you were called, like I was called.
Paulo aliitwa kama vile nyinyi muliitwa, kama vile mimi niliitwa.
Amen.
Amen.
And everyone who has been called
Na kila mtu ambaye ameitwa
can talk about his or her call.
anaweza kusema kuhusu wito wake.
And if you have not been called,
Na kama wewe hukuitwa,
if you are sitting here this morning,
na kama unaketi hapa asubuhi ya leo,
you will hear the voice of God calling you.
utasikia sauti ya Mungu ikikuita,
And one day you can talk about it.
na siku moja utafikia kusema kuhusu hiyo wito.
And because in this plan,
Na kwa sababu katika hii mpango
God wants you to participate.
Mungu anataka ushiriki hiyo mpango, anataka usikie, anataka uelewe,
He wants you to listen. He wants you to understand. And he does not want to force you.
na hataki akukaze,
He wants you to be convinced.
anataka uhakikishwe wewe mwenyewe. Amen.
And when you are convinced that this man loves you,
Na wakati umehakikishwa ya kwamba huyu mwanaume anakupenda, hii sauti inakwambia huyu mtu ambaye anakupenda, kwa nini usimpende pia?
this voice is telling you, this man who loves you, why don't you love him also? This man who loves you, does he not deserve your love?
Huyu mwanaume ambaye anakupenda, je, hastahili upendo wako?
Amen.
Amen.
And when you are convinced, you must take a decision.
Na wakati unahakikishwa, unapaswa chukua kusudio. Amen.
Everybody must take a decision.
Kila mtu anapaswa kuchukua kusudio.
Amen.
Amen.
That is why these marriages that are arranged are not good marriages.
Na ndio kwa sababu hizo harusi ambazo watu wanatengeneza, wanafanya, wanakaza ili ikue, hizo iko harusi,
The father of the lady
baba wa binti au mama wa binti na mama wa mwanaume wanazungumza,
or the mother of the lady and the mother of the boy, they talk and they say, I want my daughter to marry your son.
sema nataka binti wangu aolewe na mwana wako,
I want your daughter to marry my son.
nataka binti wako aolewe na mtoto wangu.
And the parents agree.
Na kisha wazazi wanakubaliana, kisha wanakaza hiyo harusi itendeke.
And they force that marriage. No.
Hapana, kijana mwanamke na msichana mwanamke wanapaswa kuhakikishwa kwanza.
The young man and the girl, they must be convinced. Amen.
Amen.
The girl must take a decision.
Na binti msichana anapaswa kuchukua kusudio,
And the young man must take a decision.
na kijana mwanaume naye anapaswa kuchukua kusudio.
Amen. You can talk about the good things about this young man.
Unaweza kuzungumza kuhusu mambo mazuri kuhusu huyu kijana mwanaume,
You may talk good things about this woman.
na unaweza kuwa hata unasema kuhusu mambo mazuri kuhusu huyo binti mwanamke, lakini
But they must decide.
wanapaswa kuchukua kusudio wao wenyewe.
Amen.
Amen.
Paul,
Paulo,
Acts 22.
Matendo 22 tafadhali.
Now it happened as I sojourned and came near Damascus at about noon, suddenly a great light from heaven shone around me.
Mstari
Wasita.
verse 6. Tafadhali. Ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Dameski wakati wa adhuhuri, ghafla nuru kuu Ikanimulikia pande zote.
Paul remembers
Paulo hapo anakumbuka
when he was traveling, going to Damascus.
wakati alikuwa anasafiri akienda Dameski,
He remembers what he saw.
anakumbuka ni nini aliyoona.
Suddenly, a great light from heaven shone around me.
Ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote.
Brothers and sisters, you cannot say that God called you
Ndugu na dada, huwezi sema ya kwamba Mungu alikuita
and you don't know when that happened.
na kisha haujui hiyo ilitendeka wakati gani.
No.
Hapana.
Do we get that?
Je, tunaelewa hiyo?
I was saying these two steps, they happened when we didn't know.
Nilikuwa nikisema hizo viwango viwili havyo vilitendeka wakati ulikuwa hatujui,
But when your calling happens,
lakini wakati wito wako inafanyika, ni wito.
it's a calling. That calling means there is a voice
Hiyo wito inamaanisha kuna sauti
that spoke to you.
ambayo ilisema na wewe.
There is something that happened in your life one day
Kuna kitu ambacho kilitendeka ndani ya maisha yako siku moja,
because God wants you to participate.
kwa sababu Mungu anataka ushiriki.
God wants you to make a decision.
Mungu anataka na wewe uchukue kusudio.
And when you fail in your decision,
Wakati unashindwa katika kusudio lako,
you know that I have failed.
unajua ya kwamba hapo nimeshindwa.
When you have done something which is contrary to the promise you gave, you know I have done something which is not according to my promise.
Wakati umefanya kitu ambacho kiko kinyume na hiyo ahadi ambao ulipokea, unasema nilifanya kitu ambacho hakistahili,
Amen. Because you know.
kwa sababu unajua.
We continue.
Tunaendelea.
Verse 7.
Mstari wa 7.
And I fell to the ground and heard a voice saying to me, Saul, Saul, why are you persecuting me?
Nikaanguka chini, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Amen.
Amen.
The first thing that comes into our life,
Kitu cha kwanza ambacho kinakuja katika maisha yetu
when we hear the calling from the Lord,
wakati tunasikia wito kutoka kwa Bwana,
it is the voice of God condemning our life,
hiyo inakuwa ni sauti ya Mungu ikihukumu maisha yetu,
condemning everything wrong that you do.
ikihukumu kila kitu kisichokuwa sawa ambacho ulifanya.
When you hear the voice of God,
Wakati unasikia sauti ya Mungu
which condemns your life,
ambayo inahukumu maisha yako,
it reminds you of the things you have been doing since you became capable to tell what's wrong and what's right.
inakukumbusha mambo ambayo ulikuwa unafanya mbele hadi siku ambayo unafikia wakati ya kuwa na hiyo uwezo wa kutofautisha hiyo mazuri na mabaya.
If you are a liar, the voice of God will tell you, why are you lying?
Kama ulikuwa mwongo, sauti ya Mungu itakwambia kwa nini ulikuwa unasema uongo.
If you are arrogant,
Kama ulikuwa mtu wa kiburi,
the voice of God will tell you, why are you so arrogant?
na sauti ya Mungu itakwambia kwa nini ulikuwa mtu wa kiburi.
If you are a prostitute, the voice of God will condemn your prostitution.
Kama ulikuwa kahaba, sauti ya Mungu itahukumu kahaba wako,
The voice of God will condemn our evil life.
na sauti ya Mungu itahukumu maisha yetu mabaya.
The voice of Jesus told Paul, Saul, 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 why are you doing that to me?
Sauti ya Yesu ilikuwa ikimwambia Paulo, Sauli, Sauli, kwa nini unanifanyia hivyo?
So I answered, who are you, Lord? And he said to me, I am Jesus of Nazareth, whom you are persecuting.
Nikajibu, wewe u nani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unaudhi.
And those who were with me indeed saw the light, And were afraid, but they did not hear the voice of him who spoke to me.
Na wale waliokuwa pamoja nami waliiona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyesema nami.
Amen.
Amen.
The voice spoke to Paul,
Sauti ilisema na Paulo,
and Paul heard the voice.
na Paulo alisikia sauti,
But those who were with Paul did not hear the voice.
lakini wale ambao walikuwa pamoja na Paulo hawakuisikia hiyo sauti.
We spoke about this on Friday.
Tulizungumzia ile hiyo Ijumaa.
When the voice of God is calling you,
Wakati sauti ya Mungu iko inakuita,
you may be seated here with your sisters.
unaweza kuwa wenda unaketi hapa pamoja na dada zako,
You will hear the voice of God,
wewe utasikia sauti ya Mungu,
but your sisters will not hear that voice.
lakini dada zako wao hawatasikia hiyo sauti.
You may be seated here with your wife,
Unaweza kuwa unaketi hapa na mke wako
and you will hear the voice of God,
na kisha utasikia sauti ya Mungu,
but your wife will not hear the voice of God.
lakini mke wako hatasikia sauti ya Mungu.
You may be here with your parents, and you will hear the voice of God, and your parents will not hear that voice.
Unaweza kuwa hapa na wazazi wako na kisha utasikia sauti ya Mungu, lakini wazazi wako hawatasikia hiyo sauti.
That is why salvation is personal.
Ndio kwa maana wokovu ni ya kipekee.
Amen.
Amen.
And when you go and ask for advice,
Na sasa wakati unaenda uombe shauri,
you have heard the voice of God calling you,
wewe umesikia sauti ya Mungu ikikuita, ikihukumu maisha yako,
condemning your life, and giving you the promise
na kisha inakupa ahadi
to be identified with Jesus Christ.
kufanana Yesu Kristo,
And you want to ask if you can do.
na kisha unaenda kuomba shauri, uulize kama unaweza kufanya.
Can I be baptized?
Je, naweza kubatizwa?
Can you permit me to be baptized?
Unaweza niruhusu nibatizwe?
You heard the voice.
Wewe ulisikia sauti.
Do you think your parents heard the voice?
Unafikiria kwamba wazazi wako walisikia?
Do you think your husband heard the voice?
Unafikiria kwamba mume wako alisikia hiyo sauti?
Paul heard the voice.
Paulo yeye alisikia sauti,
But those who were with him did not hear the voice.
lakini wale ambao walikuwa pamoja naye hawakusikia sauti. Amen.
That is how God works.
Ni hivyo ndio Mungu anafanya kazi.
So I said, what shall I do, Lord?
Kisha nikasema,
And the Lord said to me, arise and go into Damascus, and there you will be told all things which are appointed to you.
Amen. Nikasema, nifanye nini Bwana? Bwana akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamriwa uyafanye.
That is very important.
Hiyo ni ya muhimu.
When you hear the voice of God,
Wakati unasikia sauti ya Mungu,
because we're saying that God wants you to participate.
kwa sababu tu tunasema ya kwamba Mungu anataka ushiriki
From this phase here
kuanzia hiyo kiwango hapo hadi hiki kiwango cha
up to here, God wants you to participate in what He is doing.
Mungu anataka ushiriki katika yale ambayo yuko anafanya.
If you want, it will happen.
Ukitaka itatendeka,
If you don't want, it will not happen.
na kama hutaki haitatendeka.
He wants you to participate.
Mungu anataka ushiriki.
Paul asked the question, what shall I do, Lord?
Paulo anauliza swali, nifanye nini Bwana?
We must be told what to do.
Tunapaswa kuambiwa nini ya kufanya.
Amen.
Amen.
You ask, and then you are told.
Unauliza na kisha unaambiwa.
Hallelujah.
Amen.
Because of time, let me go a bit faster.
Kwa sababu ya muda, acha niende haraka haraka.
God told Paul,
Mungu alimwambia Paulo,
go into the city,
uende katika mji,
you will find someone by the name of Ananias, and this man will tell you what to do.
utakuta mtu anayeitwa Anania, na huyu mtu atakwambia nini ufanye.
You get that?
Unaelewa hiyo?
You see how God is using people to tell you what to do.
Unaona namna gani Mungu anatumia watu ili wakuambie nini ya kufanya.
Go into the city.
Uende katika mji.
Now Ananias is now talking to Paul
Kisha Anania hapo sasa anasema na Paulo.
in the same manner ministries talk to us.
Katika hiyo hali moja huduma zinasema nasi.
In the same manner evangelists talk to us.
Katika hiyo hali moja wainjilisti wanasema nasi.
In the same manner prophets talk to us.
14.
Mstari wa 14.
Ananias said to me, the God of our fathers has chosen you that you should know his will and see the just one and hear the voice of his mouth. For you will be his witness to all men of what you have seen and heard. And now, why are you waiting? Arise and be baptized and wash away your sins, calling on the name of the Lord.
Amen. Akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapango tukiliitia jina lake Yesu.
Amen. Ananias now is telling Paul
Sasa hapo Anania anamwambia Paulo
about the plan of God.
kuhusu mpango wa Mungu.
God has wanted you to know about this.
Mungu alipenda wewe ujue kuhusu hii.
You have been chosen
Wewe umechaguliwa
to know his will
na shabaha ya kujua mapenzi yake
and to hear his voice,
na kusikia sauti yake,
because you will be his witness.
kwa sababu wewe utakuwa shahidi wake.
God wants every one of us to be his witness.
Mungu anataka kila mmoja wetu awe shahidi wake.
Amen.
Amen.
And being a witness,
Na kuwa mshuhuda, yani
you must have heard.
unapaswa kuwa ulisikia kwanza.
Verse 16.
Mstari wa 16.
There is something very important here.
Sasa hapo kuna kitu cha muhimu sana.
Ananias is telling Paul,
Anania anamwambia Paulo,
now, why are you waiting?
basi sasa kwa nini unakawia?
Why are you waiting?
Kwa nini unasubiri sana?
You must take action.
Unapaswa fanya, unapaswa tenda.
Amen.
Amen.
It is your decision.
Ni kusudio lako.
You must take a decision.
Unapaswa chukua kusudio.
Arise and be baptized
Simama na ubatizwe
and wash away your sins,
na uoshwe na dhambi zako,
calling on the name of the Lord.
tukiita jina la Bwana.
Amen. When God is calling us,
Wakati Mungu anatuita,
he wants us to take action.
anataka tutende, tufanye kitu fulani.
Amen.
Amen.
And this question of saying, why are you waiting?
Na hii swali ya kusema unasubiri nini?
The church of God
Kanisa la Mungu
is about calling.
inahusu wito.
When Jesus is calling you, you don't have to wait.
Wakati Yesu anakuita, hauhitaji usubiri tena. Amen.
Amen. We are not those congregations
Sisi si hizo kusanyiko
in which they tell you, you must go through a number of teachings
ambazo ndani yake wanakuambia unapaswa pitia mafundisho kadhaa
and you must take an examination
na kisha inaomba mashindano fulani,
and they will ask you questions.
na kisha watakuuliza maswali,
And if you succeed in that examination, they will give you a certificate and then you can be baptized.
na ukifaulu hiyo mtihani watakupa certificate na kisha utabatizwa baadaye.
The voice of Jesus calling you.
Sauti ya Yesu ikikuita,
If you hear the voice of Jesus today,
kama unasikia sauti ya Yesu leo,
you can take a decision today.
unaweza kuchukua kusudio leo.
This is what Ananias is telling Paul.
Na ni ile ndio Anania iko namwambia Paulo, kwa nini unangoja?
Why are you waiting? Whom are you going to consult again?
Utaenda ona nani mwingine?
Don't go and ask your husband.
Usiende na uulize mume wako, usiende ukuuliza baba yako,
Don't go to ask your father. Don't go and ask your wife.
usiende na uulize mume wako.
There is no I am not ready.
Oh, mimi siko tayari.
You are not ready.
Oh, hauko tayari.
What does it mean?
Inamaanisha nini hiyo?
What does it mean you are not ready?
Ile kusema siko tayari inamaanisha nini?
What are you waiting for?
Unangoja nini tena?
Amen.
Amen.
And then he says, rise up and be baptized, calling his name.
Simama na ubatizwe tukiliita jina lake.
Amen.
Amen.
This baptism, brothers and sisters,
Hii ubatizo, ndugu na dada,
you who have not been baptized yet,
wewe ambaye haujabatizwa bado,
and if you have been baptized,
na kama ulishabatizwa,
if you did not know why you must be baptized,
na kama ulikuwa hujui kwa nini unapaswa kubatizwa,
you must understand.
unapaswa elewa.
Hallelujah. When Peter is talking about baptism,
Wakati Petro anazungumza kuhusu ubatizo, anasema wakati unabatizwa,
he's saying when you are baptized, you are identified.
hapo unajitambulisha, ama unafanana, unajifananisha, ndio?
No. To be identified. Eh? Huh? Unalinganishwa.
Yes, unatambulishwa.
Huh? You identify yourself
Unajitambulisha wewe mwenyewe
with Jesus Christ,
na Kristo Yesu
who has died,
ambaye alikufa
who was buried,
akazikwa,
and did not stay in the tomb.
na yeye hakubaki katika kaburi.
The third day he resurrected,
Siku ya tatu alifufuka,
so that the Jesus in whom we believe,
ili huyu Yesu ambaye ndani yake tunaamini,
this Jesus whose love we must cultivate,
huyu Yesu ambaye upendo yake tunapaswa kuichochea,
is not the Jesus who died only,
sio Yesu tu ambaye alikufa,
it's the Jesus who died and who raised up from the dead.
ni Yesu ambaye alikufa na akafufuka toka wafu.
Baptism identifies us with that Jesus.
Ubatizo hapo inatutambulisha sisi na Yesu katika hiyo kazi.
That's why we are baptized.
Na ndio kwa sababu tunabatizwa.
If you refuse the baptism in the name of Jesus Christ,
Ukikataa ubatizo katika jina la Yesu Kristo,
you are refusing to be identified with him in his death and in his resurrection.
hapo unakataa kujitambulisha wewe mwenyewe na Yesu katika kifo chake na ufufuko wake.
Amen. When you refuse that, you are refusing your justification.
Wakati unakataa, hapo unakataa kuhesabiwa haki wako mwenyewe.
Amen. Because if he is calling you, he also wants to justify you.
Kwa sababu kama yeye anakuita, anataka pia kukuhesabia haki.
And your justification means, despite your many sins,
Na kuhesabiwa haki kwako inamaanisha ijapokuwa dhambi zako nyingi,
God will see you as someone who is just.
Mungu atakuona kama vile mtu mwenye haki.
He will look at you as somebody who has never done anything else.
Atakutazama kama vile mtu ambaye hujawahi kufanya kosa.
When you have been justified,
Wakati umehesabiwa haki,
when Jesus has justified you, he's looking at you as someone who has never done anything wrong.
wakati Yesu amekuhesabia haki, hapo anakutazama kama vile mtu ambaye hajawahi kufanya kitu kibaya.
You are free from any accusations.
Hapo uko huru na mashitaka yote.
Your neighbors
Jirani yako
can remember
wanaweza kukumbuka
that when you were a young man,
kwamba wakati ulikuwa kijana, ulikuwa bandia,
you were a bandit, you were a prostitute, you were a drunkard, you were a liar.
ulikuwa kahaba, ulikuwa mlevi, ulikuwa muongo.
They remember.
Wanakumbuka.
Even your brothers remember.
Hata ndugu zako wanakumbuka, hata wazazi wako wanakumbuka, na wanaweza kusema wewe unasema sasa umeokolewa.
Even your parents remember. And they can say, you are saying now you are saved? They remember.
Wanakumbuka.
But Jesus has justified you.
Lakini Yesu ameshakuhesabia haki na yeye hakumbuki, kwa sababu amesamehe dhambi zako.
He doesn't remember because he has forgiven your sins. You want Condemns you.
Unataka uendelee kutembea na kitajiko cha kuonesha ya kwamba wewe unashtakiwa ama unahukumiwa.
Jesus is telling you, why are you persecuting me?
Na Yesu anakuambia kwa nini unaniuzi?
And he's giving you an opportunity to be forgiven.
Na anakupa fursa yako wewe usamehewe.
When Ananias is talking to Paul,
Wakati Anania anasema na Paulo, anamwambia kisha unangoja nini tena?
he said, what are you waiting for? No, what are we waiting for?
Sasa sisi sote tunangoja nini?
My sister, what are you waiting for?
Dada yangu unangoja nini?
My brother, what are you waiting for?
Ndugu yangu unangoja nini?
Raise up, be baptized in the name of Jesus Christ.
Simama ubatizwe katika jina la Yesu Kristo.
This is the name of salvation.
Hiyo ndio jina la wokovu.
When you are baptized, you die with Jesus.
Wakati unabatizwa unakufa pamoja na Yesu, unafufuka pamoja na Yesu.
You resurrect with Jesus. In the same manner, Jesus was buried with our sins.
Katika hali Yesu alizikwa pamoja na dhambi zetu.
When he was raised up, he raised up without our sins.
Wakati alifufuka, alifufuka bila dhambi zetu. Amen.
When you raise up from there is a swimming pool over there.
Hapa kuna kisima hapo kando, kuna kisima.
There's a swimming pool. When you get out of that swimming pool, you've been baptized in the name of Jesus Christ.
Wakati unatoka katika kisima na umekuwa umebatizwa katika jina la Yesu, wakati unatoka katika kisima kile, hapo unakuwa mtu mpya.
When you get out of that swimming pool, you are a new person.
Amen.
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 That is your righteousness.
Hiyo ndio uhaki wako, uhaki wako ama uhaki wa kanisa.
The righteousness of the church comes from the forgiveness of our sins.
Amen. Inatoka kwenye kusamehewa kwa dhambi zetu.
That is the righteousness of the church.
Hiyo ndio uhaki wa kanisa. Amen.
A woman who is righteous
Mwanamke ambaye ni mwenye haki
in the sight of Jesus is the woman whose sins have been forgiven.
mbele ya macho ya Yesu ni mwanamke ambaye dhambi zake zimesamehewa.
She's wearing the righteousness of Jesus.
Anavaa uhaki wa Yesu.
Amen. I have been forgiven.
Nimesamehewa.
I did many wrong things.
Nilifanya mambo mengi mabaya.
I sinned like the devil.
Nilifanya dhambi kama vile mwovu.
But
Lakini
on that day, when I heard his voice
hiyo siku wakati nilisikia sauti yake ikiniambia tubuni na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo, nilifanya tendo, nilitubu na nilibatizwa.
telling me, repent and be baptized in the name of Jesus Christ, I took action. I repented and I was baptized. I was identified with Jesus being buried
Nililinganishwa na Yesu ambaye alizikwa
and who was raised up.
na ambaye alifufuka.
Now I am a new person.
Sasa mimi ni mtu mpya. Amen.
I'm a new person.
Mimi ni mtu mpya.
I'm not that liar.
Mimi si yule mwongo wa zamani.
I am not that prostitute.
Mimi si kahaba wa zamani.
I am not that thief, you know.
Mimi si yule mwizi wa zamani.
God does not remember those things.
Na Mungu hakumbuki mambo haya.
If you remember those things,
Ni nyinyi ndio mnakumbuka hiyo mambo, lakini Mungu yeye hakumbuki.
God does not remember those things. He sees me as a righteous person.
Hapo sasa ananiona kama vile mtu mwenye haki.
My righteousness is the righteousness of Jesus Christ,
Uhaki wangu, amen, ni uhaki wa Yesu Kristo
in whose death I died.
ambaye nililinganishwa na kifo chake.
No, in whose death I died.
Ndani ya kifo chake nilikufa, ndio,
Aha. In his resurrection I resurrected.
na katika ufufuko wake nilifufuka.
Now I am covered with the holiness of Jesus Christ.
Sasa hapo nafunikwa na utakatifu wa Yesu. Amen.
Amen. My righteousness is the righteousness of Jesus, obtained by the grace of God.
Uhaki wangu ni uhaki wa Yesu niliopata kwa neema ya Mungu. Amen.
Amen. Through forgiveness.
Kwa njia ya usamehe wa dhambi.
The Church of Christ, the Church of Christ is about people who have been called.
Kanisa la Kristo, kanisa la Kristo linahusu watu ambao wameitwa,
It's about people who are seen as righteous people.
inahusu watu ambao sasa ni wenye dhambi ambao wamefanyikwa kuwa wenye haki.
Amen.
Amen.
If you have not been called, if you are only invited by your parents,
Kama haujawahi kuitwa, kama tu umealikwa na wazazi wako,
you are a friend of the church.
wewe tu ni rafiki kwa kanisa,
You are not the church.
wewe si kanisa.
If you followed your husband,
Kama wewe ulifuata mume wako hapa, wewe si kanisa, wewe si mwanamemba wa kanisa,
you are not the church. You are not a member of the church. You are accompanying your husband.
wewe tu ulisindikiza mume wako.
You must hear the calling of Jesus.
Unapaswa kusikia wito wa Yesu
And you must participate in the plan of God.
na unapaswa kushiriki katika mpango wa Mungu.
Amen.
Amen.
Let me read a verse.
Acha nisome andiko katika Petro wa kwanza sura 3.
In 1 Peter 3. 1 Peter 3.
Petro wa kwanza sura ya 3.
We'll see what Peter is talking about here.
Utaona ile ambayo Petro anasema hapa.
1 Peter chapter 3.
Petro wa kwanza sura ya 3.
Maybe I will start a bit.
Ila nitaanza
Okay. Let's start from verse 18.
tuanzie tu mstari wa 18.
For Christ also suffered once for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but made alive by the Spirit, by whom also he went and preached to the spirits in prison, who formerly were disobedient, when once the divine long-suffering waited in the days of Noah, while the ark was being prepared, in which a few, that is, 8 souls, were saved through water. There is also an antitype which now saves us, baptism. Not the removal of the filth of the flesh, but the answer of a good conscience toward God through the resurrection of Jesus Christ.
Amen.
Let me stop here.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Akauawa kimwili, lakini akahuishwa kiroho, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiria watu wasiotii hapo zamani, wakati Mungu alipowavumilia kwa subira siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8 waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekewa mbali uchafu wa mwili, bali ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Amina.
Amen. You can read more attentively at home.
Unaweza kusoma na umakini sana nyumbani.
Let me explain a little bit.
Acha nifasirie kidogo.
Peter is talking about what happened at the time of Noah.
Petro anazungumza kuhusu nini ilitendeka kwa wakati wa Nuhu.
Noah, according to Hebrews chapter 11,
Kulingana na Waebrania sura 11,
I think it's verse 7,
nafikiri ni mstari wa 7,
was divinely warned
Noa aliharifiwa kiungu
about the things which were going to happen.
kuhusu mambo ambayo itaenda kutendeka.
And the problem that Noah had with Chapter 11
Inaandikwa katika Waebrania sura 11.
that he was warning people about things that had not been seen before.
Lakini alikuwa anaarifu watu kuhusu mambo ambao walikuwa hawajaona mbele.
They were asking him, how did you know these things?
Walikuwa wanamuuliza, namna gani ulijua mambo haya?
We have never seen these things before.
Hatujawahi kuona mambo kama haya.
The rain coming from heaven,
Mvua ikinyesha kutoka mbinguni na kisha kunakuwa gharika, na kisha gharika itaua watu.
and then there is the flood, and the flood will kill people. That is why you are constructing an ark.
Na ndio kwa sababu unajenga safina.
The Bible said that Noah was a preacher of righteousness.
Biblia inasema ya kwamba Nuhu alikuwa mhubiri wa haki.
He was preaching with his words,
Alikuwa anahubiri na maneno yake,
but he was also preaching with his actions.
lakini alikuwa anahubiri kupitia matendo yake,
Because he was talking to people who didn't want to listen.
kwa sababu alikuwa anazungumza na watu ambao hawakutamani kusikia,
But at the same time, he had his hammer
lakini kwa wakati ule ule alikuwa na nyundo yake,
and he was looking for wood,
alikuwa anatafuta mbao
and he was constructing the ark.
na alikuwa akijenga safina,
Preaching with his words,
akihubiri kwa njia ya maneno yake,
but also preaching with his life
lakini kuhubiri pia na kupitia maisha yake,
to show that he believes what he's saying.
kuonesha ya kwamba anaamini yale anayosema.
Amen. This water
Hiyo maji
which killed those who did not want to believe
ambayo iliua wao watu ambao hawakutaka kuamini,
is the same water that saved Noah.
amen, ni maji yale yale ambayo yaliokoa Nuhu,
Because Noah entered into the ark.
kwa sababu Nuhu aliingia katika safina.
Peter is saying there is an antitype.
Sasa Petro anasema kuna kufanana ama mfano, tafadhali.
Mfano. Yes. There is an antitype of what happened at the time of Noah.
Kuna mfano ya ile ambayo ilitendeka kwa wakati wa Nuhu,
And this antitype is baptism.
na hiyo mfano ni ubatizo.
Amen. That is verse 21.
Ile ni mstari wa 21.
There is also an antitype
Kuna pia mfano
which now saves us.
ambayo sasa inatuokoa.
Amen.
Amen.
It saves us.
Inatuokoa.
Will you say the contrary?
Je, utasema kinyume ya hiyo?
It saves us.
Inatuokoa ubatizo.
Baptism. Amen.
Amen.
And he says, pay attention.
Na anasema fanyeni angalisho, ubatizo,
Baptism is not the removal of the dirtiness of our body.
anasema si kuondolewa kwa uchafu wa mwili wetu.
When you go when you are immersed into water,
Wakati unazamishwa katika maji ili ubatizwe,
to be baptized is not to wash the dirtiness of your body.
si ili usafishwe na uchafu wa mwili wako.
Amen. So you must pay attention.
Amen. Hapo unapaswa kuwa makini sana,
It's not to go and take a bath.
si kuenda na kuoga.
Uh-uh.
Hapana, si kuoga.
He says, not the removal of the filth of the flesh,
Anasema sio kuwekewa mbali uchafu wa mwili,
but the answer of a good conscience.
lakini ni jibu la dhamiri safi. Amen.
Kanisa la Mungu ni jibu la dhamiri safi.
Church of God. This is the answer of a pure conscience.
Your baptism is an answer.
Ubatizo wako ni jibu.
Amen. Ni jibu.
Yes, it's an answer. Amen.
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 This is what we need to teach to the church of God.
Ile ndio tunapaswa kufundisha kanisa la Mungu.
Baptism saves us.
Ubatizo unatuokoa
After we have heard the calling of God,
kisha kusikia sauti ya Mungu.
when we are baptized, that baptism saves us.
Wakati tunabatizwa, hiyo ubatizo inatuokoa,
It's not going to swim.
si kuenda na kunawa tu, kuogelea,
It's not going to wash the dirtiness or the sweat of our body.
si kuenda na kutusafisha na jasho ya miili yetu.
Uh-uh.
Hapana, ni jibu la dhamiri Safi mbele ya Mungu.
It is an answer of good conscience before God.
Amen.
Amen. That is how God sees your baptism.
Hivi ndio Mungu anaona ubatizo wako.
If you have been baptized in the name of Jesus, it is an answer of good conscience before God.
Kama umebatizwa katika jina la Yesu, hiyo ni jibu la dhamiri safi mbele ya Mungu.
You can say, God called me and I answered.
Unaweza kusema Mungu aliniita na nilijibu. Amen. Amen.
And it saves you.
Na inakuokoa
Amen. Toward God.
mbele
Through the resurrection of Jesus.
kwa njia ya ufufuko wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Through the resurrection of Jesus.
Ni kwa njia ya ufufuko wa Yesu unakufa na unafufuka.
You died and you resurrected. You want to remain dead?
Unataka uendelee ubaki mufu?
There are people who are walking but they are dead.
Kuna watu ambao wako wanatembea huku lakini ni wafu,
And you can continue to study in higher school
na unaweza endelea kusoma kwenye chuo kikuu
and you will get your master's degree,
na utapata cheti chao cha masters, lakini wewe ni mufu.
but you are dead. You can continue to make money
Unaweza endelea kutengeneza pesa katika biashara yako, lakini wewe ni mufu.
in your business, but you are dead. Amen.
Amen.
Answer to God.
Jibu Mungu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
The church is about God's calling.
Kanisa inahusu wito wa Mungu.
Amen.
Amen.
If God calls you
Kama Mungu anakuita
and God justifies you, then you become a member of the church.
na Mungu anakuhesabia haki, ndipo hapo utakuwa mwanamemba wa kanisa.
Amen.
Amen.
We will stop here for today.
Tutasimamia hapa leo
From this justification,
kwa kuanzia sasa kuhesabiwa haki.
God willing, next time we will see how this happens.
Mungu akitaka, siku nyingine tutaona namna gani itatendeka kutoka kuhesabiwa haki hadi kutukuzwa.
From justification to glorification. Amen. This is for the church.
Hii ni kwa ajili ya kanisa.
This promise is for the church.
Hii ahadi ni kwa ajili ya kanisa,
This plan is for the church.
na hii mpango ni kwa ajili ya kanisa.
And from here, God wants you to participate in the realization of this plan.
Na kuanzia hapo Mungu anataka ushiriki katika utimilifu wa huo mpango.
Amen.
Amen.
That is why some people say, yes,
Na ndio kwa sababu nasikia watu wanasema ndio,
I want to belong to Jesus.
nataka niwe wa Yesu.
Amen. When we finish this teaching,
Wakati tutamaliza hii mafundisho,
we will have the answer
tutapata jibu
that many of us were asking
ambao watu wengi walikuwa wanaulizwa
when we were reading Matthew 22
wakati tulikuwa tukisoma Mathayo 22
about the parable of the invited.
kuhusu mfano wa walioalikwa, kwa sababu inasemeka
Because it is said that during the supper,
ya kwamba wakati wa chakula cha jioni
everybody was dressed in the same manner.
kila mtu alikuwa anavaa sawasawa na mwingine, kwa sababu walipitia hii, waliitwa, walihesabiwa haki, walitukuzwa.
Because they had gone through this. They were called. They were justified. They were glorified.
Amen.
Amen. They got the Holy Spirit.
Walipata Roho Mtakatifu.
And it is said in that parable that the king who had organized the supper,
Na inasema katika huyo mfano ya kwamba mfalme ambaye alitayarisha karamu,
when he was looking at the people who responded to the invitation,
wakati alikuwa yuko anatazama watu ambao walijibu aliko,
everybody was dressed in the same way.
kila wote walikuwa wanavaa sawa sawa.
Amen. The women were dressed in the same way.
Wanawake walikuwa wanavaa sawa sawa, wanaume walikuwa wanavaa sawa sawa, kila mtu alikuwa na nguo moja.
And the men were dressed in the same way. Everybody had the same type of the dressing code.
Ilikuwa ni nguo ambayo ilikuwa inafaa kwa kuingia katika karamu.
And then he saw somebody
Na kisha akaona mtu
who was dressed differently.
ambaye alikuwa anavaa tofauti na wengine.
He said, my friend,
Kisha akasema, rafiki yangu,
can you see the others here?
unaweza ona wenzako,
You are not dressed like others here.
wewe uvae kama wao.
Everybody who came here
Kila mtu ambaye alikuja hapa alipata vazi,
got a dress. And everybody's dressed in the same way.
na kila mtu unaona jinsi wote wanavaa sawa sawa.
How come your dress is different?
Sasa inakuwaje wewe uvae sawa sawa na wengine?
Get out.
Toka humu, toka huku nje.
Amen. And I was saying that the first answer to that question,
Na nilikuwa nikisema kwamba jibu ya kwanza kwa hiyo swali
that it's not possible to go And participate in that wedding supper in heaven without having gone through the plan of God.
Nikisema ya kwamba haiwezekani kuenda na kushiriki kwa hiyo karamu bila kupitia kwanza mpango wa Mungu.
It's not possible. Amen.
Haiwezekani.
Amen. We must receive the same dress.
Tunapaswa kupokea vazi moja ile ile.
We must be justified.
Tunapaswa kuhesabiwa haki, tunapaswa kutakaswa,
We must be sanctified. We must receive the garment of the Holy Spirit,
tunapaswa kupokea roho, kipawa cha Roho Mtakatifu
which makes every one of us look the same.
ambayo itaacha sisi sote tunafanana.
If we go through this plan,
Kama sisi sote tunapitia hiyo mpango, tutavaa sawa sawa.
we will be dressed in the same way. Amen. We will be dressed in the same manner.
Tutavaa sawa sawa.
When we finish this, that answer will be clear.
Wakati tutamaliza hiyo jibu itakuwa wazi.
Amen.
Amen.
Church of God, what we want to be,
Kanisa la Mungu, kile ambacho tunataka
we want to be like Jesus.
tuwe kama Yesu.
If you have heard the voice of God calling you,
Na kama umesikia sauti ya Mungu ikikuita, usipoteze muda wako.
don't waste your time. Amen.
Amen.
But of course, everybody will hear and people will react differently.
Kweli kila mtu atasikia, lakini watu watajibu tofauti.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Let us stand up.
Tusimame.
You have listened to the word of God.
Tumesikia neno la Mungu.
This is showing us the love of our God for us.
Hii inatuonyesha upendo wa Mungu wetu kwa ajili yetu.
It's showing us where we are going.
Inatuonyesha mahali ambapo tunaelekea.
Do you have a need that you would like God to meet for you?
Je, unahitaji ambayo ungetaka Mungu ajibu kwa ajili yako?
For yourself,
Kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya wanamemba wa familia yako, warafiki zako?
for your family members, friends? If you have that need,
Kama una hiyo hitaji,
speak to the Lord.
useme na Bwana,
Because you've seen his love
kwa sababu umeona upendo wake
and you must take action.
na unapaswa kufanya kitu fulani.
If you want to put your brother in your prayer,
Kama unataka kuweka ndugu yako katika maombi,
you want to put your sister in your prayer,
kama unataka uweke dada yako katika maombi,
while the Lord is with us,
wakati Bwana yuko pamoja nasi,
present this need to the Lord.
onyesha hiyo hitaji kwa Bwana.
Everyone, let us speak to the Lord for a few moments.
Kila mmoja wetu tuseme na Bwana kwa dakika fupi.
Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, katika jina tukufu la Yesu Kristo, Baba, ninakuja mbele ya uso wako nikikwambia asante kwa sababu ya upendo wako kwangu. Baba, naelewa ya kwamba mimi kama ninakupenda ni kwa sababu wewe ulinipenda mbele. Nakuomba Mungu uweze kabisa kukamilisha huu upendo wangu kwako. Neno lako Mungu lipate nafasi ya kwanza katika maisha yangu. Bwana, upendo wako upate kuwa preoccupation ya mawazo yangu, upate kuwa preoccupation ya maisha yangu. Mungu uweze kunitenga Baba na kila kitu kichafu chote. Nisaidie Mungu nitembee katika mpango wako. Nitembee Mungu katika kila ambacho ulikusudia niweze kuwa. Nimeona kwamba Mungu shabaha yako ni kusudi mimi nikufanane wewe. Nikufanane wewe katika mahitaji yangu, nikufanane wewe katika kazi yangu, nikufanane wewe katika masemo yangu, nikufanane wewe katika maisha yangu yote. Mungu upate kunisaidia, Mungu upate kuniwezesha. Bila msaada wako upendo lako mimi mwenyewe sijiwezi. Baba unisaidie. Baba, kila ambacho ninapasha nikifanye, Baba nikifanye. Nakuomba katika jina tukufu la Yesu Kristo. Amen. I want to remind
Nataka
But if you have not decided to submit your life to Jesus Christ,
Na kama hujawahi bado kuchukua kusudio ya kumpatia Yesu maisha yako,
then you have made this decision today.
na ya kwamba umechukua hiyo kusudio leo,
Water is only 50 meters from here.
maji iko tu karibu, ni karibuni mita 15 kutoka hapa.
The clothes are also available.
Mavazi yako tayari,
You don't need to wait.
hauhitaji kungojelea tena.
And if you are here
Na kama uko hapa
and you have given your life to Jesus Christ,
na ya kwamba umempatia Yesu maisha yako,
but you are distracted,
lakini umeonekana kama umezubaa,
your love for Jesus Christ has weakened.
unaona ya kwamba upendo wako kwa ajili ya Yesu imezaifuka,
Your zeal for Jesus has weakened
unaona bidii yako kwa ajili ya Yesu imezaifuka
because of all the pleasures around in the world.
kwa sababu ya anasa zote kando kando ya dunia.
Raise your hand
Nyosha mkono wako
and ask for forgiveness.
na uombe masamaha,
Ask for God's intervention.
uombe Mungu akusaidie.
And we would like to invite Brother Ruben to come here,
Na tutatamani kualika ndugu yetu Rubeni kuja hapa
continue with the remaining part of the service
na aendelee na sehemu ambayo inayobaki ya ibada
and to pray for those needs.
na kuombea hizo mahitaji.
We pray
Tuanza omba asubuhi.
Mwenyezi Mungu Baba yetu,
Our Lord Father,
tunakushukuru kwa sababu neno lako ni kweli. Ulisema ya kwamba yeyote atakayesikia sauti yangu na kutii, huyo ataokoka kweli kweli. Ndio sababu Mungu, tunapokuja mahali hapa na kusikia neno lako asubuhi hii, Bwana Yesu, mioyo yetu inabubujika. Tunachokihitaji Bwana, uturuhusu e Bwana kutimiza yaliyo mapenzi yako. Na siku zote unapoita Bwana unakuwa na shabaha. Asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Kile tunachoomba Mungu, utupatie kuwa watiifu. Watiifu kwa neno lako, watiifu kwa sauti yako, watiifu kwa roho yako, kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Unayajua madhaifu yetu Bwana. Mikono hii imeinuliwa Senye Yesu Kristo ni kwa sababu Bwana kuna hitaji. Wewe unayejua kusoma ndani ya ndani ya mioyo, e Bwana, yajibu mahitaji haya. Msaidie kila yeyote ambaye Mungu ana kiu yako. Tusaidie sote Bwana kama kanisa, ili tupate kufikia kukufanana wewe. Asante kwa sababu Yesu ulisema ya kwamba mimi na bibi harusi wangu tutakuwa mmoja, tutafanana. Sasa Bwana utufanye kuwa hivyo, kwa sababu ndiyo yaliyo mapenzi yako. Mungu wetu, tunakuhitaji na ndio maana tunaendelea kukusihi Bwana, ikupendeze kutupatia uwezo wa kutimiza yaliyo mapenzi yako. Asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Bariki Bwana chombo ambacho umetoka kukitumia kupitia yeye mtumishi wako umetoka kusemezana nasi. Rudishie pia Bwana maufunuo mengine zaidi, ili kanisa lako lipate kujengwa. Ulisema ya kwamba utatuma karama zako ndani ya kanisa lako na ambalo litasimama kwa hizo hadi ukamilifu. Acha hiyo itimie Bwana. Naomba Mungu Mwenyezi, sindikiza kila moyo ambao unakuhitaji na ujioneshe kwa kila moyo, kila nafsi inayokuhitaji. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Tukae. Bwana Mungu awabariki sana.
may the Lord God bless you so much.
Biblia inasema unaposikia sauti yake
The Bible says, if you hear his voice,
usiufanye moyo wako kuwa mgumu.
don't harden your heart.
Waebrania 3:15.
Hebrews chapter
3 mstari wa 15.
Chapter 3, verse 15.
Tumetoka kusikia sauti ya Mungu
We have come to listen to the word of God.
na sasa moja kwa moja muda umeenda, tutaimba wimbo
Now, directly we are going to sing a song.
namba 158, nyimbo za wokovu,
The song number 158,
tukitoa sadaka zetu na fungu la kumi.
while we will be giving our offerings and
158, nyimbo